Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa juhudi kubwa sana anazozifanya katika kuhakikisha kwamba tunaingia katika uchumi wa viwanda na tunakuwa kibiashara na tunaweka mazingira mazuri ya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe Wizara ya Viwanda na Biashara na niombe serikali kwa ujumla tupunguze muda wa majadiliano pale ambapo tunapata wawekezaji katika miradi yetu mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati napitia kitabu cha hotuba ya bajeti, malengo ya karibu karibu kila idara, nilikuwa naangalia NDC. Kila unapoangalia ni kuendelea na majadiliano, kuendelea na majadiliano na kuendelea na majadiliano. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechanganyikiwa zaidi pale ambapo nimekuja kuangalia mradi wa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana katika hotuba ya bajeti ya mwaka jana walikuwa wameshafika eneo zuri kabisa, ambapo mwaka huu nilikuwa na matumaini kwamba labda mradi tungeambiwa sasa hivi unakaribia kutekelezwa. Lakini nilichokiona katika kitabu cha hotuba ni kwamba baada ya kuwa tumepitisha ile sheria ya kulinda maliasili zetu, sasa inaonyesha majadiliano ya Liganga na Mchuchuma yameanza upya. Sasa Mheshimiwa, tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Kwa kweli inasikitisha sana. Kama majadiliano haya yangekuwa yamekwisha kwa wakati, nina uhakika kabisa SGR hii inayojengwa tungejenga kwa kutumia chuma cha Liganga na Mchuchuma badala ya chuma ya kutoka Japani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao mradi wa reli ya kutoka Mtwara kwenda Mbamba Bay na matawi kwenda Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, wawekezaji wamejitokeza wengi sana ambao wako wameonyesha nia ya kujenga reli hii kwa njia ya PPP, lakini wote wanavutiwa na makaa ya mawe na chuma iliyoko Liganga na Mchuchuma. Sasa kama majadiliano hayataisha, wataifanya wale ambao wana hamu ya kujenga reli hii waondoshe ile hamu yao, kwa sababu kila siku ni kujadiliana, ni kujadiliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, NDC watuambie wamekwama wapi kwenye mradi wa Liganga na Mchuchuma. Na Mheshimiwa, mie nakusudia kutoa shilingi, kwa sababu mradi huu ukiendelea ndio utaifanya bandari ya Mtwara ifanye kazi zaidi vizuri, na hata mji wa Mtwara uwe wa viwanda, kwa sababu hiyo chuma, hayo makaa ya mawe yatawezesha SEZ au EPZA ya Mtwara kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, majadiliano yanaendelea ya kiwanda cha mbolea kule Msanga Mkuu. Huu unaingia zaidi ya mwaka wa 6, majadiliano yanaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kujua au waziri wa viwanda na biashara au hata waziri wa fedha wakija watuambie, hivi wenzetu Rwanda wao wanajadiliana kwa staili ipi, ambapo anaweza akaja mwekezaji ndani ya siku 3 wameshamaliza kujadiliana, wameshakubaliana, wameshasaini mikataba. Na sisi haswa hicho tunachokwama ni kitu gani? Au wanaojadiliana wanalipwa vizuri sana, kwa hiyo majadiliano wamefanya ni sehemu ya maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuangalie. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie eneo la biashara. Sio siri Kariakoo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumekufa sasa hivi. Kariakoo ilikuwa inapokea wafanyabiashara kutoka Kongo, wafanyabiashara kutoka Zambia, Malawi, Zimbabwe mpaka Uganda.
Sasa hivi Watanzania tunaenda Uganda kununua bidhaa ambazo zimepita katika bandari yetu. Niombe serikali iangalie kuna nini kinachoua Kariakoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio siri, ukienda Kariakoo maduka mengi yamefungwa, na hata ukitaka banda leo Kariakoo unapata, wakati zamani kupata banda Kariakoo ilikuwa ni shida. Sasa tujiulize kama serikali, ni nini kimewakimbiza majirani zetu kuja kufanya biashara Kariakoo? Kwa sababu Kariakoo ilikuwa ndio Dubai ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Ni kitu gani sasa kinachowafanya watu waende Uganda wakimbie Kariakoo? Namuomba waziri wa viwanda na biashara alifanyie kazi swala hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wakati mwingine ni vizuri tu serikali ikapokea ushauri kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tutakumbuka wakati tunapitisha sheria ya manunuzi, kamati ya bajeti ilikuja na mapendekezo ya kuweka kipengele cha kutumia force account kwenye miradi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kamati serikali ililikataa pendekezo hilo na kamati ikalazimika kuja kulileta pendekezo ndani ya bunge, na bahati nzuri pendekezo lilipita la kutumia force account. Sasa hivi force account ndiyo inayotuwezesha kujenga vituo vya afya, ndiyo inayotuwezesha kujenga hospitali zetu, na ndiyo inayotuwezesha kujenga miradi mingi katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini ilipita kwa kutumia nguvu za ziada hapa, na sasa hivi tumesahau ilipita pitaje, lakini manufaa makubwa tunayapata kwa kutumia force account ambayo ilipita kwa shida sana ndani ya bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna taasisi na kodi nyingi katika biashara zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi ukiwa na kampuni yako unatakiwa ulipe PAYE, unalipa workers compensation, unalipa SDL. Kwa nini hii kitu isije ikalipwa kwa wakati mmoja? Yaani PAYE na SDL na workers compensation isiwe unalipa kwa wakati mmoja. Lakini PAYE ukishailipa, atakuja mtu wa workers compensation kwa wakati wake, atakuja mtu wa SDL kwa wakati wake, atakuja OSHA kwa wakati wake, atakuja TFDA kwa wakati wake. Yani mpaka unasikia pressure na kichwa kinauma. Kwa nini wasije kwa wakati mmoja, alafu unalipa wenyewe wakaenda kugawana huko, kwa sababu kila mtu chake kinajulikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo ndivyo vinavyokwamisha biashara zetu na pia ndivyo vinavyokwamisha uwekezaji katika nchi yetu. Ni ugumu katika ufanyaji wa biashara, kwa sababu hata kuandika tu zile ritani za VAT kwa wakati wake, SDL kwa wakati wake, PAYE kwa wakati wake, workers compensation kwa wakati wake, navyo vinachosha na vinatia ugumu katika kufanya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, lakini lile la Liganga na Mchuchuma lenyewe tutalijua kesho. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Ghasia.